Naam, hujambo mtazamaji wa Bwigane TV, na unapozungumzia mazingira ya moja kati ya sanaa zinazolipa duniani, unazungumzia katika maeneo ya mpira wa miguu. Unapozungumzia uwekezaji mkubwa sasa hivi duniani, unazungumzia mpira wa miguu. Lakini unapozungumzia maeneo ambayo yameufanya mpira wa miguu kuwa maarufu, unazungumzia matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo. Ni kipi hasa ambacho kinajiri? Ndio maana hii leo tunaweza tukamtazama Peter Drury na bado tukaendelea kuzungumza kwa ubora kabisa. Nchini Tanzania wapo wanaume wengi wanaotangaza kabumbu, wapo watu wengi wanaozungumza mpira wa miguu mbashara kabisa kupitia radio na televisheni mbalimbali, lakini isiyo kongwe haivushi. Mimi ni Nazareth Upete na kukaribisha hii leo tuzungumze na mtangazaji mkongwe wa shirika la utangazaji Tanzania Enock Bwigane, ambaye hii leo anakuja kuzungumza nini hasa ambacho kinaendelea, lakini zaidi akitundika daruga kwenye mpira wa miguu tunasema hivyo. Je, kwenye utangazaji ndio tuseme unaachia mic ama itakuwaje? Enock Bwigane, karibu sana.
Nashukuru Nazareth, nashukuru pia Bwigane TV kwa kuweza kufika maskani kwangu town huku maeneo ya kujidai Makunganya, karibuni.
Mtazamaji, tupo hapa Tifan Hotel. Naam, mtazamaji, tupo hapa Tifan Diamond Hotel, moja kati ya hoteli za kifahari kabisa zilizopo katika jiji hili la Dar es Salaam, pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, si mbali sana kutoka hapa tulipo na maeneo ya upepo, na ndio maana unaweza ukaona tupo comfortable kabisa kwa kile ambacho kimefanyika. Bwigane, karibu sana, na huyu ni mkazi kabisa wa Makunganya kwa muda mrefu, mtaa ambao kwa wenyeji wa jiji la Dar es Salaam watakubaliana na mimi wanaishi Wahindi tu. Kwanza, kwa nini unaishi Makunganya? Yaani ilikuwaje kwaje sehemu ya Wahindi wewe ukaishi Mswahili?
Na Wahindi ni Watanzania wenzetu, kwa hivyo naishi na Watanzania wenzangu, japo wao ni weupe zaidi, wakiwa ni Watanzania ni asili ya kule nchini India, na mimi ni Mtanzania ambaye asili yangu ni hapa hapa, na napenda mazingira kukaa mjini. Unajua mjini ni jirani na mishemishe nyingi, jirani na kazini kwangu, jirani na shughuli mbalimbali za kutafutia riziki hapa town. Kwa hivyo kwa miaka mingi mimi nimezoea kuishi town, kwa hiyo niko mjini huku huku. Nikitoka nenda kwenye mishemishe zangu na kazi zangu, narejea huku mjini, ndio mitaa yangu ya kujidai, kata ya Kisutu, ndio huku mitaa yenyewe.
Sawa. Ulivyopokea kwa mara ya kwanza taarifa ya kwamba Enock Bwigane utumishi wako unatakiwa kuhama kutoka kwenye utangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania kwenda sehemu nyingine, hii siku kwanza emotion, hisia zako zilikutuma wapi hasa?
Nilistuka, unajua. Okay. Sikustuka kwamba kwa nini nahama, kwa sababu ukiwa mtumishi wa umma kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine ni jambo ambalo tunalitarajia, yani lipo katika utumishi. Lakini nilistuka katika mazingira ya kwamba nimekuwa katika shirika la TBC kwa zaidi ya miaka 16. Kwa kumbukumbu nzuri, siku ya Jumatatu tarehe 20 Februari mwaka 2006 ndio nilijiunga na shirika hili, wakati huo ikiitwa RT na Radio Tanzania Dar es Salaam, kabla haijaunganishwa na TUT ambayo ilikuja kwa TVT na kutengeneza TBC mwaka 2008. Kwa hivyo zoezi hilo mimi nilijiunga na shirika hili nikiwa kijana mdogo sana wakati huo, nikiwa hata sijafikisha miaka 30, na nimelihudumu shirika hili kuanzia nikiwa junior cub reporter, junior reporter, nikipiga hatua nikisogea kila hatua hadi kufikia hatua ya kuja kuwa mwandishi mwandamizi ambaye pia ni mhariri mkuu wa dawati la michezo. Na miaka 16 Upete, unafahamu ni mingi kufanya kazi katika eneo moja. Kwa hivyo unapopewa majukumu mengine na serikali kwamba unapaswa kuondoka uende ukatumikie katika eneo lingine, unapata shock kidogo, ni mshtuko, lakini kama mtumishi wa umma unafahamu kwamba ni lazima kuna wakati ambao serikali itaamua ikutumie katika eneo lingine. Kwa hivyo unayabeba yaliyo mbele yako na unaenda kuanza maisha mapya katika eneo lingine. As far as wewe ni mtumishi wa umma, basi unatumikia umma na kazi inaendelea kama anavyotuagiza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Naam, umesikia mengi mtazamaji wa Bwigane TV, lakini nikwambie tu Enock Bwigane kwa wasifu wake ameshawahi pia kugombea katika nafasi ya ubunge ama kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchakato wa awali wa kuwania ubunge katika jimbo la Rungwe lililopo mkoani Mbeya, lakini pia amehudumu kwenye shirika la utangazaji Tanzania kwa miaka 16 kama ambavyo ametanabaisha wazi hapo. Safari ya miaka 16 shirika la utangazaji Tanzania, tunazungumzia utangazaji wa moja kwa moja.
Wa mpira wa miguu kutoka uwanjani ndicho kitu ambacho kilimfanya Bwigane akatazama zaidi. Lakini kando ya hayo alikuwa ni msomaji wa taarifa ya habari na kufanya vipindi vingi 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 na shirika la utangazaji wa Tanzania TBC. Tuanzie hapa kwenye eneo la matangazo ya mpira. Ni kipi hasa ambacho kilikufanya Enock Bwigane ukawa peke yako nchini Tanzania na watu wakakufahamu kupitia matangazo ya mpira wa miguu?
Well, wakati najiunga na TBC mwaka 2006, mimi nilikuwa napenda sana michezo sana, na mwalimu wangu wa kwanza aliyenipa darasa pana na kunisogeza katika mahaba ya sports kwa ujumla alikuwa bwana mmoja yuko Radio Uhuru anaitwa Sigori Paul. Mimi napenda kumuita mfalme wa dimba. Lakini kabla ya Sigori Paul kunipika inavyotatikana, kuna bwana mmoja ni marehemu sasa hivi anaitwa Ephraim Kibonde, naye pia alipita katika darasa la kunijenga. Maana mimi mwalimu wangu wa mwanzo kabisa alikuwa ni Ephraim Kibonde, kaja Maulidi Kitenge alinifundisha kwa wakati fulani. Baadaye nikaja nikaelekezwa darasa pana na Sigori Paul, na baadaye nilivyokuja kuingia TBC nikaja kupata darasa pana zaidi la kina Juma Nkamia na walimu wengineo ambao walikuwa ni walimu wasaidizi kama kina Jese, kina Swedi na walimu wengine kina marehemu Malongo na wengineo. Kwa hivyo nilivyoingia TBC nilikuwa nafanya vipindi vya muziki tu, vya muziki na vipindi vya habari, hasa program za asubuhi PRT wakati huo. Na baada ya kuhamishwa, baada ya kutumikia radio ya vijana PRT kwa muda wa mwaka mmoja 2007 nikapandisha, maana kulikuwa na utaratibu wa kupanda madaraja kwa namna unavyozidi kuimarika kama mtangazaji. Nilipofika kwenye idara ya current affair, idara ya habari na matukio, wakati huo alikuwepo kiongozi, alikuwepo marehemu Halima Mchuka na viongozi wengineo, na nikaa napenda mpira wa miguu, wakaanza kunielekeza wakati ule. Nakumbuka moja kati ya walimu wa mwanzo kunielekeza unachora vipi line up, kazi inafanyaje, alikuwa ni Juma Nkamia. Kwa hivyo walivyokuwa wananivuta, napenda mambo ya football, na mimi nilikuwa nacheza football zamani wakati nasoma shule ya sekondari, hasa nilivyokuwa niko Azania na hata wakati niko shule ya msingi Muhimbili, football nimeipiga sana. Nilivyokuwa niko vyuo nimepiga sana mimi football, na hata timu ya kazini nilivyojiunga TBC nilikuwa ni center for kutumainiwa wa timu ya TBC. Mahaba ya soka ilikuwa yako ndani ya moyo wangu na upenda sana mpira wa miguu. Kwa hivyo nikasema lazima nijifunze kutangaza mpira wa miguu. Kwa hiyo nikaelekezwa na wale walimu wa kongwe. Nashukuru nilikuwa na catch up haraka mafundisho yao, na nikajikuta mpaka mwaka 2008 nimeshaanza kupika katika mechi za dakika 5 10. Hasa mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya Ashanti na Simba. Ilikuwa ligi ndogo kama sikosei, Simba alifungwa, ilikuwa Morogoro, sikumbuki sana. 2007 2008 ligi ndogo ilikuwa hiyo. Na mara baada ya hapo Nkamia alivyonisogeza akanipa elimu zaidi kwamba pambana, ndio nikaanza kujibidisha, lakini akanikumbusha kitu kimoja kwamba watangazaji wa mpira wako wengi sana. Jamii ama msikilizaji atajuaje kwamba huyu ni Bwigane libero wa kimataifa Makamarada, majina ambayo libero alinipa Sigori Paul, ama huyu ni mtangazaji mwingine? Akasema tafuta namna yako wewe ya kuwa tofauti. Na mimi nikaibuka na namna yangu ya kujifunza lugha mbalimbali. Kama Wahaya nikitangaza nikiwa Bukoba nitasema Entare Nshaija, kwa maana kwamba Simba dume, sitosema Simba lakini nawavuta Wahaya. Lakini nikiwa na Wakongo pia ni mechi za Kikongo na timu za Kongo natangaza kwa kuiga maneno na lafudhi ya Wakongo. Lakini pia kubwa zaidi ni kutoa majina ya utani kwa wachezaji. Hilo lilinifanya nikawa tofauti na nikajikuta nazoeleka haraka, napata umaarufu wa haraka miongoni mwa watangazaji wakubwa wakati huo, na hadi jina likawa limepick, na mimi nikajikuta ni miongoni mwa watangazaji wenye majina hasa wa mpira miguu hadi kufikia leo hapa nchini Tanzania. Ni mbinu yangu na ubunifu hasa kutoa nicknames kwa majina ya utani kwa wachezaji ukanifanya nijulikane haraka zaidi katika ulimwengu wa kandanda.
Jean Verekete Besala Bokungu, ilikujaje hii ilikujaje?
Huyu bwana alikuwa ni fullback ya kulia wa timu ya Simba kutoka Kongo, alikuja. Alikuwa na kaida moja, akipata mpira kwenye fullback ya kulia moja mbili, akifinya lazima amwage maji. Sasa ile Yamberekete, Kongo kuna makabila mengi sana. Kuna wengine ile yani achia ama nyosha ama kate ipige, wanakuambia yamberekete, yani kama ilete hivi ite jaza, he, umeongea sahihi, yani jaza hiyo. Kwa hiyo ndio ile yamberekete. Kwa hiyo mimi nikamwita yamberekete, yani Janvier Besala Bokungu yamberekete, na anamwaga maji. Na mwenyewe analipenda jina kama mpaka ashazoea, wanamuita yamberekete. Je, kaji limekuwa mpaka anakuja kuondoka nchini Tanzania.
Mtazamaji, huyo ni Enock Bwigane akizungumzia kile ambacho kimetokea. Lakini Enock, unakwenda kuondoka kwenye tasnia ya habari, unaelekea wapi hasa? Tuanzie hapo.
Naenda kuhudumu katika serikali hii. Serikali ina maeneo mengi. Nitakuwa bado mtumishi wa umma katika eneo lingine, lakini sio eneo la utangazaji. Kwa hivyo tutakutana makao makuu ya nchi Dodoma pamoja na hapa Dar es Salaam nikiwa mtumishi wa umma yule yule. Wewe ufahamu tu hivyo, mtumishi wa umma.
Bwana katubania anakoelekea, lakini bila shaka Umepata vyema kufahamu kwamba sasa hivi Enock Bwigane hatutakwenda tena kumsikia kwenye kipaza. Umetangaza mechi nyingi, umefanya kazi na watangazaji wengi, umefanya kazi na wachambuzi wengi. Kuna moments gani ambazo unazikumbuka ambazo zilikuhusisha wewe pamoja na mtangazaji mwingine ama mchambuzi?
Moment ambazo katika maisha yangu haziwezi kuondoka ni nyakati ambazo nilifanya kazi na hayati Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha. Mwalimu alikuwa mtu wa pekee sana. Mwalimu inakuwa nyepesi mno. Mwalimu alikuwa ni, mimi nilikuwa namuita encyclopedia. Kama ni watu wa mjini wataita Google, au ndugu zangu hapa, majirani zangu hapa, maswahaba zangu kina Dilesh na Nilesh hapa mtaa Makunganya wanasema Google, wanaita Google, wanabigane Google. Kwa hivyo alikuwa ni Google yetu Mwalimu Kashasha. Yaani ukitaka hitaji la ziada la taarifa, wewe mwambie mwalimu, mwalimu atakuletea. Kwa hiyo alifanya kazi inakuwa nyepesi mno kwenye matangazo. Na nakumbuka moja kati ya mechi ambayo iligusa hisia ni mechi ya Simba kufuzu hatua ya makundi baada ya kumtoa Vita katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana hapa uwanja wa Mkapa, wakati huo ukiitwa uwanja wa Taifa. Lakini pia mechi ya Nam, lakini pia mechi ya Taifa Stars ambayo tulikuwa na Mwalimu Kashasha Egypt, ambapo tulicheza na majirani zetu Kenya. Matangazo mpaka yalikatika hewani siku hiyo, kulikuwa na tafrani fulani tokea uwanjani. Ilikuwa ni mechi iliyojaa na hisia kubwa sana, tulikuwa na bongozozo wakati huo nakumbuka. Hizo mechi mbili mwalimu alikuwa katika kiwango bora zaidi cha uchambuzi katika nyakati zote. Kwa hivyo binafsi matukio makubwa mawili ambayo nilikuwa na mwalimu ama nilikuwa na mchambuzi ama sikuwa peke yangu ni hayo mawili. Lakini kwa kuongezea, tukio ambalo nikiwa peke yangu kama mtangazaji siwezi kulisahau ni mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za CHAN kwa mara ya kwanza ambayo tulifuzu. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2008 kama sikosei. Mechi ilifanyika Khartoum, Sudan. Na nilikuwa mimi na fundi mitambo anaitwa Kedmond Msambazi. Sasa hivi anafanya kazi maeneo mengine ya serikali. Na Msambazi tulikwenda wote Sudan kutangaza ile mechi Stars dhidi ya Sudan, ambapo tuliqualify hatua ya finali ya CHAN. Tukio lile kabla ya mechi, masaa mawili, saa mbili kabla ya mechi, sauti yangu ilikauka ghafla tu. Yani ghafla, hujala chochote, unashangaa tu sauti haitoki. Kwa hiyo tulipambana na maustadhi kule wa redio ya taifa ya Sudan. Nilipewa vikokolo vingi sana shehe, kumbuka hivi siwezi kumbuka wala si mdalasini, si maji ya nini, maji ya hiliki, si kahawa na nini, ili kupambana kutoa sauti. Na hatimaye dakika chache kabla ikaanza kuachia, ikarudi, nikaelekezwa nini cha kufanya, nikatangaza ile mechi kwa tabu, kwa sababu nilikuwa natoa sauti tumboni kwa muda mwingi, unabana tumbo ili utoe sauti ili uweze kutangaza na huku da na Tanzania wasikie. Ni matukio ambayo siwezi kuyasahau. Yaani nilipata wakati mgumu kutangaza mechi ambayo faraja pekee ilikuwa ni kushinda na kuqualify kwa finali za CHAN ambazo zilifanyika Cote d'Ivoire.
Ni kama ulipigwa miba, Waswahili wanasema hivyo.
Ukiamini mvuguvugu basi ule ulikuwa uliitwa mvuguvugu OG. Yaani nilipulizwa kweli kweli kama unaamini hivyo, lakini mimi naamini sana Mwenyezi Mungu, naamini sana Mungu. Kwa hivyo naamini ni mazingira tu yalikuwepo, na baada ya kutumia mambo kadhaa ya hapa na pale ya mashakh na makombe kombe, basi nikawa mujarab, nikawa vizuri.
Bana, katika kutangaza kwako, kuna mechi ambayo wewe unaweza kusema hii ilikuwa ni mechi dume sana. Inawezekana kando hiyo ya Sudan ambayo sauti ilipotea kutokana na hicho ambacho umekizungumza, lakini kuna mechi ambayo ulitangaza, pengine umetangaza magoli mengi, pengine moments zilizokuwepo, ukasema hii mechi ya hatari kidogo ikukaushe sauti.
Bana, ilikuwa ni Simba na Yanga, fainali ya kombe la Kagame. Wakati huo Yanga wana mtu mmoja anaitwa Davis Mwape. Alafu Kevin Yondan yuko Simba. Nakumbuka ile mechi Yondan kama aliteleza hivi yani. Alafu ilikuwa msimu ambao Yondan baadaye anakwenda kuhamia Yanga kama nakumbuka vizuri. Ile mechi alikuwa mtu mmoja anaitwa Asamoah alikuwa Yanga, Yanga alikuwa ameiva sana. Na ile mechi ilipigwa dakika 120. Kagame ilikuwa fainali ya Kagame na ilikuwa mechi moja tough sana. Na katika dakika za lala kwa buriani ndo Majalo ilikuwa ya Gumbo kama sikosea, ilikuwa Rashid Gumbo yule akapiga Majalo upande wa kaskazini magharibi mwa uwanja. Defender alikuwa ni Yondan, akateleza ule mpira ukampita kwa mkuta mwanaume anaitwa alikuwa ni Mwape na alikuwa Mwape, akapiga msumari mmoja rohoni katika mkuki wa mnyama. Na mimi katika kusherehesha nikasema kama sio umbumbumbu wa mabeki wa Simba tungeongea mengine. Uzembe nao unawagharimu na Yanga wanaondoka na ndoo ya Kagame. Ile mechi bwana nilipewa tuhuma nyingi sana. We Yanga, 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 nikashutumiwa. Kawaida kupata shutuma hizo kwa mashabiki, lakini ni mechi ambayo katika kumbukumbu zangu za mpira hasa rival hii ya Simba na Yanga, It was a very tough match. Siwezi kuisahau ile game.
Kwa nini ulifikia hatua ya kusema umbumbumbu? Yaani kama ilikuuma sana.
Unajua ule mpira ulikuwa ni mpira ambao defender walipaswa kucheza, na sababu ya Yondan ilikuwa ufikie aweze kucheza. Akateleza akaukosa, afu beki alikuwa anamsaidia, sikumbuki alikuwa nani, akashinda kufika kwa alikuwa sio Wino si nani, I don't remember vizuri, lakini akashinda kufika kwa wakati kuweza kumsaidia, na Mwape akajikuta yupo katika nafasi ambayo anafunga bao jepesi kabisa. Alikuwa ni Mwape anaenda, alikuwa Mwape nakumbuka. Kwa hivyo likanitoka tu kwamba huu ni uzembe, aina fulani ya uzembe. Kweli likanitoka tu hilo kwamba bana umbumbumbu, liliwakera baadhi ya watu hasa wa Simba, lakini ndio moment za utangazaji ambazo saa nyingine maneno yana flow yanatoka. Unaweza kuwa umemkosea mtu, lakini kama niliwakosea bwana wana Simba wakati ule nilivyotoka ile neno bwana, mnisamee bwana, lakini ni katika ile munkari wa matangazo ya mpira na kuwapa raha wasikilizaji.
Watangazaji wao wasemi timu zao. Enock Bwigane anakwenda kutundika daruga, atatuambia timu yake kati ya hizi mapacha wa Kariakoo.
Kwanza Tanzania inapaswa kufahamu kwamba mimi ni mwanachama hai wa timu ya Tukuyu Stars. Mwanachama hai. Nikisema mwanachama hai namaanisha ni member wa timu ya Tukuyu Star. Timu yetu inaitwa Tukuyu Star, japo watu wanasema Tukuyu Stars wameshazoea, lakini ni Tukuyu Star, nyota ya Tukuyu. Kwa hiyo nyota wale mmoja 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 wanakuwa nyota wengi, kwa hiyo nyota mmoja mmoja anatajwa pale kwa maana nyota wa Tukuyu. Lakini mimi ni mpenzi sana sana wa timu ya Simba, lakini nikiri nashabikia sana timu ya Yanga. Sasa utashangaa kwa nini? Nashabikia timu ya Yanga kwa ubora wao, wananikosha hasa kipindi hiki. Yanga wana masiara, unajua wako very serious Yanga. Simba nilikuwa ni mpenzi wao na shabiki wao kipindi cha nyuma, lakini tangu msimu umeanza nimebaki kuwa mpenzi wao, lakini nikiwashabikia zaidi Yanga kwa performance yao. Lakini ukizungumzia kupenda mpira kama mpenzi wa mpira, nawashabikia sana Yanga msimu huu, ila mahaba nawapenda Simba. Ndo kwa ufupi ni hivyo.
Enock Bwigane, nini hasa ambacho kinamfanya kijana anayetazama sasa hivi Bwigane TV kuwa mtangazaji bora na mpaka kufika kwenye hatua hii?
Bwana, kazi yoyote inahitaji nidhamu. Yaani jambo la msingi kubwa ni kuwa na nidhamu. Bila kuwa na nidhamu huwezi ukapiga hatua, huwezi ukasogea kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo naamini kuna nidhamu kwanza, uwe na nidhamu. Mbili, uwe na jitihada. Jitihada kwa maana ukielekezwa, ukifundishwa, ukifunzwa, yapokee, yafanyie kazi, yakusaidie. Alafu ukikosolewa usichukie, usikasirike. Anayekukosoa anakupenda. Unaweza ukafanya kitu pete ukatangaza hivi, wakakusifia watu 100. Trust me, wanaokusifia achana nao, wala hawakujengi, hawakusaidii. Wakakukosoa watano, wale wabebe, kwa sababu wale wanakusaidia wewe kuweza kutambua makosa yako yako wapi, jirekebishe uweze kupiga hatua. Lakini lingine, tosheka, ridhika, vumilia. Tosheka, ridhika, vumilia. Mimi nimeanza kazi, mshahara wangu wa kwanza ilikuwa ni 30,000. Blue blue zile tatu. Baadaye nikaongezeka 40,000. Mshahara wa kwanza nikiwa TBC. Sikuama. Nilivumilia, nikapanda nikapanda mpaka nimefika mshahara ambao una masifuri mengi huko sasa hivi, mkubwa tu, na nitosheleza na familia yangu na wanangu na mke wangu. Unapiga hatua. Yani maisha ni safari ambayo inahitaji uvumilivu. Pasipo na uvumilivu na kutosheka na unachokipata, huwezi kufika popote. Hilo ndio kubwa. Ukitaka kufanikiwa kwenye kazi yote, hata ya utangazaji, kuwa na nidhamu, jifunze, endelea kujibidiisha, kuwa na bidii. Kuna moja la mwisho la msingi sana, ukiacha nidhamu na mengineyo hapa katikati, pamoja na uvumilivu na kutosheka na kuvumilia, kubwa zaidi huko kuwa mbunifu. Yani ubunifu, unajifunza nini? Ukimsikia Jim Beglin, ukimsikia John Champion, ukiwasikia kina Peter Drury, ukiwasikia kina Charles hapa nyumbani, ukiwasikia magwiji wa zamani kina Nkamia, kina Ramadhani bin Swedi Mwinyi, kina Jesse, unajifunza nini? Halafu hata ukimsikia Baraka Mpenja, hata ukimsikia sio Hashimu Ibwe, ukimsikia Ngoda na wengineo, ukiwasikia sio kina yote, wewe mtaje yote unamjua wewe. Hata waliokuwa kuna Mwanza kule kina Kinyando na wengine, awe mkubwa mdogo, jifunze kwake, kwa sababu kila siku unajifunza jambo jipya. Ndio kubwa hilo.
Right. TBC imekupatia kitu gani hasa ambacho utaendelea kujivunia mpaka unaelekea siku hizi ambazo unaondoka?
TBC kwanza imenifanya nijulikane. Enock Bwigane wa miaka 16 iliyopita sio Enock Bwigane wa sasa. Najulikana na nimejenga network ya marafiki wengi wa ndani na nje ya nchi. Marehemu babangu Mzee Emmanuel Zebedayo Mwasubila alikuwa ananiambia kila siku katika maisha, mwanangu, jitahidi kujenga kundi ama lundo la marafiki wa dhati.
Kwa hivyo TBC imefanya nijulikane, nipate marafiki wengi wakubwa na wadogo, viongozi wakuu wa serikali na wananchi wa kawaida, mwananchi wa kawaida wa chini na wananchi wa juu, mwananchi ambaye ni raia na asiye raia, kila watu wa kada tofauti. Nimejenga hiyo network ya marafiki, hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini pia wakati niko TBC ni wakati ambao nimefanikiwa kujiendeleza zaidi kielimu hadi kufikia kiwango cha juzi hapa, kufikia kupata degree ya pili. Najivunia na nashukuru sana TBC. TBC imenijenga, TBC imeniimarisha, TBC imenitoa kwenye uvulana kunipa wanaume ambao sasa hivi najivunia kwamba nimeshiba, nimekomaa. Na kupitia TBC kwa sababu nilifundishwa nikaelekezwa, na mimi pia nikafuata nyayo hizo za kuweza kusaidia vijana wengine. Ni orodha ndefu ambao nimewasaidia na kuwashika mkono nao wasimame. Najivunia hilo kwa sababu mimi pia nilishikwa mkono nikasimama. Kwa hivyo kwa ufupi nikitaja mambo ambayo TBC imeniletea, mengine ni mambo binafsi ya mafanikio ya kimaisha sasa. Maana hayo yako mengi, si mambo ya mali na nini, hayo ni mambo ya faragha, lakini nimefanikiwa. Nashukuru Mungu, silali njaa, sina shida ndogo ndogo hizi, japo shida ziishi, shida zipo, hatukosi shida wanadamu, ila nashukuru nimestabilize maisha yangu angalau, bado na safari ndefu, lakini alhamdulillah kwa yote niliyopitia na mafanikio niliyopata, niseme tu asante, asante, asante sana TBC.
Watangazaji huwa mnapendwa sana na wadada. Ilishawahi kutokea moment ya wewe kugombanisha labda wadada wakaja kagombana mpaka sema sababu ilikuwa ni Enock Bwigane?
Mambo yanatokea, yani ya kawaida. Yani ya kawaida. Unajua hizi kazi za TV, za matangazo, ya utangazaji ni kama kazi ya mwanamuziki, mchezaji mpira, yani unajulikana. Kuna watu wa kada fulani watakuwa wanakufahamu. Ukienda maeneo fulani utasumbuliwa, ni kawaida. Utapata bughudha za hapa na pale, lakini mimi nimekomaa. Mimi sio mvulana mdogo, mimi ni mwanaume, nimekomaa. Na nampenda sana mke wangu, napenda sana watoto wangu, najali sana familia yangu. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwenye makucha hayo ya kutamaniwa na kuingia mkenge wa kuingia kwenye kundi la wanawake, sijaingia huko bado.
Bwana, kuna uhusiano wowote kati ya Enock Bwigane na Bwigane TV?
Nimetaja mafanikio mengi ambayo kupitia TBC nimefanikiwa. Nishukuru timu yangu. Nimekuwa na timu ya vijana 6 mahiri madhubuti. Kuna siku naweza nikawataja mmoja mmoja, wako wengi, mmoja wapo ni wewe, Bwana Nazareth Upete. Mmekuwa wadau wakubwa ambao huyu mtoto anaitwa Bwigane TV ambaye sasa hivi anafikisha mwezi mmoja na nusu hivi, mmemlea tangu anaanza kukua. Kwa hivyo niwashukuru sana. Lakini pia wako wengi kwenye timu yetu ya production, kina Emmanuel Mwayombo, kina Peter Mavala nawashukuru, kina Urugu, Bwana Elisha nawashukuru. Wako wadau wengi ambao nishukuru, niwape shukrani kubwa kwa upande wao, kwa mchango wao kwenye kufikisha Bwigane TV. Kwa hivyo Bwigane TV, yes, mimi na timu yangu ndio tunahusika kuisimamia Bwigane TV na kina Zefania na wengineo wengi. Ni timu ya vijana wengi ambao pamoja tumeunda umoja wetu, tuseme tufanye hii channel. Lengo ni kusaidia kupromote vijana wengine ambao wanakosa nafasi ya kuweza kupita waweze kujulikana, kutengeneza majina yao, lakini pia tufikishe habari na ujumbe kwa wananchi, tukifikisha ujumbe wa michezo na burudani. Sisi ni watu wa burudani tu, mambo ya makubwa makubwa haya hapana. Sisi burudani na michezo kwa ukubwa wake na udogo wake tunawafikishia wananchi. Kwa hivyo Bwigane TV yetu ni yetu sote, mimi, wewe na mwingine, na wewe mwananchi, na wewe ambaye unaangalia pia, hii ni ya kwako. Kwa hivyo tu subscribe, tuifuate, tupate news, tupate habari mitandao yetu Bwigane TV kwenye social media zote platform. Hii ni yetu sote. Mimi ni kama MD tu wa kituo, lakini hii ni ya kwako wewe na yule na yule na huyo pia, mwambie hii ya kwetu wote.
Bana, kwa kumaliza, kuna swali ambalo sijakuuliza, ungetamani sisi tulijue?
Nadhani umegusa yote. Umegusa yote ambayo nashukuru hujagusa zaidi kwenye maisha yangu binafsi, huko hujafika. Kwa hivyo nafarijika, ila tu jua mimi ni mume pamoja na baba wa familia. Hicho.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, tumepata nafasi ya kuweza kumsikia gwiji wa utangazaji wa mpira wa miguu na ametangaza ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara na michuano mingine tanzu kama hiyo kwa muda mrefu, akiwa na shirika la utangazaji Tanzania kwa takriban miaka 16 akihudumu kwenye shirika la utangazaji Tanzania. Enock Bwigane Mwasubila sasa anaachana rasmi na kazi hiyo na anakwenda kutumikia pengine ambapo yeye amesema tutakutana tu huku na kule, na inawezekana kuna siku.
Siku tutaja tuzungumze naye kile ambacho kinaendelea. Nikushukuru sana Enock Bwigane, na hapana shaka imekuwa siku njema kabisa, sisi tukutakie heri katika hicho ambacho nakwenda kianza.
Amina Upete, nashukuru sana, nawashukuru pia timu Bwigane TV kwa kuweza kufika nasi. Karibuni kwenye kiota chetu. Hapa ni Tiffany Hotel, maeneo ya Makunganya. Hapa kuna burudani nyingi. Mngekuja Ijumaa mngemkuta mzee wa TikTok hapa angekuwepo, lakini leo basi mtapata chai. Sisi wengine maustadhi hatunywi pombe, kwa hivyo mtapata chai ya tangawizi hapa na limao, mtashiba pia, mkasalimie majumbani kwenu mtakapoondoka. Karibuni.
Shukrani sana mtazamaji, huyo ni Enock Bwigane akihitimisha hivyo, na nyuma ya kamera alikuwepo Peter Mavala pamoja na Emmanuel Mwayombo, lakini mtu ambaye atakwenda kuhakikisha hiki kitu kinakujia kwa utendetu unaotakikana ni Elisha. Nami ni kushukuru sana, endelea kutazama Bwigane TV, usisahau kusubscribe na kuendelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Bwigane TV. Endelea kuwa nasi.